AM Online TV.
Mtuonyeshe kwamba na nyinyi mnachukizwa na mambo haya. Mtuonyeshe kwa kuinuka, kupiga kelele, kuzungumza na wanaume wenzenu kwamba haya mambo saa hizi tufanyeje, maana yamezidi. Unamshangaa kama huyu mtu ambaye amekwenda kumbaka mtoto wako wa miezi 6, alikuwa na hamu gani huyu mwanaume? Alikuwa na hamu gani kwa mtoto wa miezi 6? Kama sio laana ni kitu gani? Kama sio ushirikina ni kitu gani? Tuendelee ndugu zangu, tuendelee kuelimishana. Tuwaambie ndugu zetu wanaume hawa, wale ambao wanatafuta utajiri wa haraka haraka, utajiri hauji kwa kubaka, utajiri hauji kwa kulawiti, utajiri unakuja kwa kufanya kazi. Mimi ndio maana hata kwenye mikutano nawaambia hivi, kuna shida gani? Mbona sisi wanawake watu wazima tuko wengi, hata idadi ya wanawake ambao wameolewa ni wachache, lakini sisi ambao hatujaolewa tuko wengi. Kwa nini muhangaike na watoto wadogo? Waambieni wakina baba, tupo, ambao hatujaolewa tupo. Kwa nini wahangaike na watoto wadogo? Kwa nini wahangaike na watoto wa miezi 6? Kama mganga anasema uende kambake mwanamke, nenda kamuulize mganga wako kwamba je, nikimpata hata yule mtu mzima dawa inawezekana? Kama inasema inawezekana, njoo utukute siku tuko barabarani tutakupa. Haiwezekani. Tuachieni watoto wetu, msiwaharibie ndoto zao. Tunajua hawa ndio taifa la kesho, tunataka wasome. Hawa ndio watakuja kuwa viongozi wa kesho, wanakuja kuwa ndio rais Mama Samia wa kesho. Leo anabakwa, leo analawitiwa huyu. Hawa wanakuja kuwa viongozi, lini watakuja kuwa viongozi? Tushirikiane wanawake wenzangu, tuendelee kupaza sauti, tusiwafiche watu wanaofanya vitendo vya namna hii. Tuambizane huko mitaani. Ukiona mwenzako, maanake kuna wanaume wengine wanaenda kubaka watoto waliowazaa. Uongo kweli? Wanawabaka watoto waliowazaa. Unamshangaa, sasa wanawake watatu wanne, lakini anamalizana nao wale, anaenda mpaka kwa mwanae. Sijui ana hamu gani huyu bwana. Ana hamu gani kama sio laana kitu gani? Tuambizane. Sasa tuwaelimishe wanawake wenzetu kwamba sisi UWT tumeinuka. Na ndiyo maana ya kuunda hii kamati. Na ndiyo maana ya kuunda hii kamati. Mwanamke mwenzetu yoyote yule ambaye anafanyiwa kitendo cha namna ndani ya nyumba, mume wake kafanya kitu kibaya, halafu hakusema, tukikugundua wewe tunakuchukua. Wanasheria wetu hawa tutamwambia. Tutajua wewe mwenzetu ni mshiriki na mmeo, mmekubaliana kufanya vitu vya namna hii. Tuinuke wanawake wenzangu, sisi tukisema wanaume watapunguza hiyo spidi. Lakini tuko tumenyamaza kimya, eti tunaangalia tu.
AM Online TV.